Kwa majina mimi naitwa Marcel Mtunda, ni mratibu wa programu ya FORVAC kwa mkoa wa Ruvuma. Programu ya FORVAC kwa mkoa wa Ruvuma imefanywa kwenye wilaya tano za Tunduru Namtumbo, Songea, Mbinga na Nyasa. Hapa tuko kijiji cha Sautimoja na tulichokuja kukiona ni mashine ya uchakataji wa magogo. Kuna mashine ya uchakataji wa magogo aina nyingi kama alivyosema mwenzangu, lakini hii ni mashine inayoweza kutembea kwenda hata msituni, tofauti na mashine nyingine ambazo zinahitaji magogo yatolewe msituni yaletwe mahali ilipo. Mashine hii ina ubora wake mkubwa inapochakata mbao, ubao unaotoka unakuwa na ubora tofauti na mbao zilizochakatwa na mashine nyingine kama ding dong na ile ya handcut ambayo ninatumia mkono. Kwa hiyo unapopeleka bidhaa ya mashine hii sokoni na mwingine akapeleka bidhaa ambayo imetokana na mashine ya ding dong, huyu mwenye mashine ya hii inayotembea ambayo ni Hollywood product inakwenda mapema, inauzika mapema na kwa bei ya juu, tofauti na yule ambaye amepeleka ubao uliotokana na mashine ya ding dong. Kwa hiyo hiyo inaiongezea sifa mashine hii kwamba itumike, lakini pia na recovery yake, yani uzalishaji wake unakuwa mkubwa.
Kwa majina naitwa Alex Njahani, ni mtaalamu wa misitu wa mradi wa FORVAC. Kama nilivyotangulia kusema awali kwamba tuna wilaya 11 ambazo FORVAC inafanya, na kama mmeona hii mashine na zile ambazo niliongea jana kwamba tunakusudia kila maeneo tunafanya kazi kwa maana ya mkoa iwe na mashine. Kwa hiyo hii ni sample mojawapo, lakini ya mkoa huu ambayo itakuwa tayari itakuwa inakuja itaenda kwenye wilaya nyingine ambayo Namtumbo na Songea. Mkakati ni kwamba kwanza, kwa maana ya kupanga kwenye mpango wa mwaka huu hizo mbili, lakini kwa mwakani na kwenyewe tunanunua kwa sababu tunanunua kutegemea na mpango wa usimamizi wa misitu unavyosema. Kwa hiyo kama kijiji labda kijaanza kuvuna hakina mpango, huwezi kununua.
Mimi naitwa Emmanuel Msofe, ni mratibu wa kitaifa wa FORVAC, lakini pia nashughulika na masuala ya ugani katika idara ya misitu, Wizara ya Maliasili na Utalii. Kama hii programu inavyosema kwamba inashughulika na mnyororo wa thamani wa mazao ya misitu, ni kwamba mtakuwa mmepata maelezo ya kina kwamba kuna mashine huko nyuma zilikuwa zinatumika, lakini zilikuwa hazina viwango kwa maana ya uzalishaji ambao unakidhi mahitaji. Kwa mfano, kama unapasua gogo lakini unaishia kuwa na vumbi jingi, ina maana kwamba hiyo ni rasilimali misitu au rasilimali mbao ambayo inapotea. Kwa hivyo mashine kama hii inakidhi yale malengo ya programu ya FORVAC kuongeza thamani ya mazao ya misitu. Kwa hivyo hii inaongeza kwa sababu kama alivyosema, mashine za huko nyuma zilikuwa zina kiwango cha asilimia 30 cha kufikia ule ubora unaohitajika, lakini hii imefikia kiwango cha asilimia 63. Na tunataka tuende zaidi kabisa, tuone kwamba hata mabaki kama haya yana kitu fulani ambacho kinaweza kikatumika ili kuongeza ufanisi na kuongeza pia na uzalishaji. Kwa hivyo hii inakidhi yale malengo ya FORVAC, kuongeza mnyororo wa thamani lakini na mazao ya misitu. Kwa hivyo hilo ni lengo moja hapo. Lakini kama mnavyojua, kama tulivyosema jana, ni kwamba misitu inapotea kwa jumla ya hekta 469,000 kwa mwaka. Sasa huo upotevu pia unasababishwa pia na utumiaji wa mazao ya misitu ambao sio sahihi, ambao haufuati viwango. Kwa hivyo kama unakuwa na gogo labda ulitarajia uzalishe kibiki mita kadhaa, lakini unazalisha chini ya hapo, ina maana utamaliza pale, utahitaji tena kwenda msituni kukata. Lakini kama utatumia hicho kidogo ulichokuwa nacho kwa njia bora zaidi, lakini ukawa na kiwango kikao kimeboreshwa zaidi, ile inasaidia sana kwenye kupunguza utumiaji wa mazao ya misitu ambayo sio sahihi. Kwa hivyo hilo ndio lengo moja hapo, na ni lengo ambalo, lakini kama hili, kama mnavyojua, serikali ya awamu ya tano imejikita zaidi kwenye maendeleo ya viwanda. Hivi ni viwanda vidogo vidogo ambavyo kwenye level ya vijiji tunaweza tukavitemu pia kama viwanda ambavyo, kwa sababu kwenye kitu kama hiki, kwanza kuna ajira zitapatikana kutokana na hii mashine hii, lakini vile vile kuna uzalishaji utakaopatikana hapo, lakini wananchi watapata kipato, lakini pia kutakuwa na ajira. Kwa hivyo mambo yote haya yanakidhi pia na ile lengo kuu la awamu hii ya tano ya masuala ya viwanda. Viwanda vinaanziwa vidogo vidogo kule kijijini, alafu kama ni product zikienda kule mbele zaidi, zikikutana na viwanda vikubwa zaidi, uchakataji unaongezeka na thamani inaongezeka na mambo kama hayo yanaendelea vizuri.
Hii ni mobile, ina move, unaweza kuitoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine. Lakini vile vile faida yake ni kwamba Ni rahisi kuitumia, lakini vile vile inaongeza thamani. Ukilinganisha mwaka huu ambao tumefanya kazi, tumeweza kupata thamani ya gogo. Katika gogo ile thamani yake tumeweza kuboresha asilimia 63 ya gogo. Kwa hiyo unaona kiasi gani kutoka 42, 30 mpaka tumefikia 63. Na bado tunavyozidi kuimprove, kwa sababu sasa hivi tuna miaka miwili, maana yake tunavyozidi kuitumia tunazidi kuongeza ufanisi zaidi. Kwa hiyo tunategemea tutazidi mpaka kupata asilimia 80. Uzuri pia wa kutumia hii mashine ni kwamba inazalisha vitu vingi. Kama unavyoona ukiangalia huko tumekutana na vitu vingi kwamba unapotoa mbao tu yenyewe ambayo umepata asilimia 63 ya gogo kwenye gogo, lakini zile asilimia zinazobaki zingine zile 37 ni mabanzi, kuna mbao fupi fupi ambazo zote zinauzwa. Kwa hiyo ukiangalia tunachokiacha pale ni kama asilimia 3 au 4 ya dusties ambazo nazo tunafikiria kwa kushirikiana na wafadhili wetu baadaye tunafikiria kuja kuziutilize pia kuweza kuzitumia kama tutaweza kutengeneza mikaa na vitu vingine. Kwa hiyo umuhimu wa mashine hii ukilinganisha na tulipotoka, sasa hivi kumekuwa kuna faida zaidi. Ukiangalia mpaka sasa katika wilaya ambayo tumefanya nazo kazi, kuna wilaya ya Kilwa na Tunduru ambayo tumeanza na mashine. Kilwa kuna mashine moja na hapo kuna mashine nyingine. Mashine ya Kilwa tumeweza kufanya nao vijiji kama vinne. Ukiangalia kijiji cha mwisho kimeweza kupata kutoka kama wangeuza magogo wangeweza kupata milioni 26 kwa kuvuna CBM 100. Lakini baada ya kuchakata kuuza mbao wameweza kupata milioni 125. Kwa hiyo ukiangalia ni asilimia zaidi, wamepata zaidi ya milioni 76 juu. Kwa hiyo ukiangalia ni jinsi gani mashine hii inavyolipa. Lakini kwa mashine hii ambayo tumefanya kazi hapa Sautimoja, kwa CBM ambazo zimechakatwa CBM 125 wangeweza kupata kuanzia milioni 30. Lakini mpaka mara ya mwisho ambayo tumefanya cost benefit analysis kuangalia faida na hasara, mara ya mwisho ambayo bado hatujaingiza takwimu za mabanzi wanayouza hivi kati, tumeweza kupata milioni 85. Kwa hiyo wameweza kupata zaidi ya milioni 40 mbele, na bado wanaendelea kuuza mabanzi na kuni, wale wanaendelea kuuza. Kwa hiyo mashine hii imekuwa na thamani kubwa na imekuwa na ufanisi mkubwa ukilinganisha na tulipotoka.